Siku moja niliona kamati ya wachungaji waliokuwa wakubwa ulimwengu mzima, Benny Hinn, Billy Graham, Bonnke, Morris Cerullo, walikuwa watano. Nikikumbuka mwingine nitakujibu. Wakaketi wakasema, Billy Graham sasa anaondoka, yeye anaenda, tunabaki wanne, wakiwa wanajadiliana. Nikaamka nikaambia kanisa tukiwa Majaoni, Billy Graham anaenda kufa sasa, ashatoka. In fact alikuwa hai, nikaambia Billy Graham hayuko. So baada ya 2 years Billy Graham akakufa. Lakini Billy Graham aliondoka 2 years before. Unaona hiyo meeting, that was meeting of spirits. Ile roho iliyokuwa inatumika ndani ya Billy Graham na ile roho inatumika ndani ya Bonnke zikakutana. Wao wanalala kwa rooms zao ama wanatumika tu. So those spirit of ministry can have a gathering meeting because those are the spirit that work in us. Wanasema huyu sasa anatoka, hii roho inaenda kwingine labda. Now nimekwambia hiyo ili usione ni it is something mysterious or it's a mystery, but those things do happen. Now wakati umemwona Abraham akikuongelesha, God was sending a message to you, but in his own wisdom he decided that you must seek him. Angekuambia ni nini, Mungu atakwambia ni nini anataka wakati ushakuja. Lakini wakati haujakuja kwake, atakuongelesha, atahakikisha kwamba haujaelewa. So utaenda ukitafuta, niliongeleshwa. Utaenda maombi, Bwana ulimaanisha nini? Bwana ulimaanisha nini? Akishajua umeingia kwa system yake, kama Musa. Musa anatazama kichaka, kichaka kinaungua akiteketei, anasema wacha niende nione. Alipoenda ndiye anaambiwa hapa ulipo ni mahali patakatifu. Sasa wewe hautawahi.